Levo, nakwaje?
Poa poa, niambie ndugu yangu.
Bana, hongera sana kwa deal nyingine mzee wangu.
Nashukuru tunapata riziki kila siku. This time niite msemaji wa Active Media. That enough, au sio bwana?
Usemaji wako wa Active Media na usemaji wa wasemaji wengine huko tofauti vipi?
Uko tofauti kwa sababu watu wengine wanaweza kasemea vitu vya hovyo, mtu anasemea makampuni ambayo yanatapeli watu na kila kitu, lakini Active Media mimi nasema kuhusiana na makampuni makubwa Tanzania, au sio bwana? Active inafanya kazi ya makampuni makubwa Tanzania. Kwa hiyo kupitia mimi, au sio bwana, watu watakuwa wanapata taarifa ya makampuni makubwa Tanzania. Active Media, au sio, nashukuru kwa riziki ambayo ameniletea familia yangu na kila kitu, namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Baba Levo huko active kweli kweli, tumeona cheni, hongera sana Diamond pia. Diamond amekupa cheni yenye ya gharama zaidi.
Yeah. Yeah, $6,000. That is.
Familia yako inaona sasa hivi umepewa cheni ya gharama kubwa sana. Huoni kwamba labda ungetengeza mazingira hiyo cheni kuiuza, familia yako ipate chochote, kwa sababu nakuona mjini unaingiza pesa nyingi na same time pia familia yako inakuwa ina doda doda.
Yeah, mimi niseme wazi, hii ni zawadi na Diamond mpaka kufikia hatua kunipa zawadi hii ametafakari sana. Au sio bwana? Mimi nafanya kazi Active this time, wananilipa mamilioni ya fedha. Kwa hiyo familia yangu haiwezi kutaka hela ya cheni wakati hela zingine ziko benki. Au sio bwana? Fedha zingine zipo. Hii cheni ni zawadi kutoka kwa Diamond na nitailinda kama zawadi kutoka kwa bosi wangu. That enough.
Mwijaku amezungumza maneno juu ya hiyo cheni. I think umekutana na haya maneno.
Mimi sijakutana nao, amesema nini? Mwijaku. Mwijaku ni mkapuku, hana hata kadi ya gari. Kadi ya gari anayotembelea hana, amekopa. Sasa mimi siwezi kuongelea mambo ndugu yangu. Mimi sio mtu wa kubishana na Mwijaku.
Feki bwana hiyo.
Feki akitaka kupima kama ni feki au sio feki, alete milioni 5 na mimi naleta milioni 5, tunaenda moja kwa moja kwa Sonara. Tunapima aliwe hela, hamna ubishi wa bure this time. Leta milioni 5 na mimi naleta 5, tunaenda kwa Sonara, tunaenda tunapima. Au sio bwana? Tukishapima, umeshindwa, nachukua milioni 5 yako naondoka nao. Hatubishani bure. Na mimi nina mamilioni 100 nimeshapata ya Active. Hatubishani bure.
Baba Levo, wakati umeposti hiyo video ya cheni, kuna shabiki aliandika kwamba ungeuza hiyo cheni ukamalizie nyumba yako, unamjibuje?
Nimepata milioni 100 ya Active, kwa nini simalize kupitia hela zangu za Active niende nikauze cheni? Hii cheni siuzi. Bwana, all ni all. Tumemaliza ndugu yangu. Mimi nashukuruni sana ndugu zangu.
Baba Levo tumalize na
Next week
Tumalize pia la Fahyma. Fahyma amezungumza leo, ameweka official kabisa yeye hana mahusiano yoyote na Rayvanny.
Yeah.
Na imeonekana like unajua wanawake huwa ni magumu sana kuonyesha kwamba mimi sasa hivi naamua kumove on.
Sasa hiyo ina ubaya gani Fahyma kuwa hana mahusiano na Rayvanny? Si alikuwa anatafuta bwana mwingine au mume mwingine na Rayvanny ana mademu wengine, maisha yanaendelea. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kumbe Rayvanny ana mademu wengine, sio demu mwingine.
Anao sika Paula yupo na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kama wameachana ni safi, wakirudiana tena ni safi, ni wao mwenyewe mambo ya mapenzi. Mimi nitaingilia mambo ya mizagamuo tena ya mtu na mtu. Kama wataamua kuzagamuana tena ni safi. Wakaamua mzagamuo umekwisha ni safi. Sasa huyu Fahyma aende sehemu kwa watu wengine wakamzagamue na Rayvanny akazagamue watu wengine, ni mizagamuano. Acha wazagamuane ndugu yangu.
Baba Levo tumalize na la Irene Uwoya. Una ushikaji wote na Irene Uwoya?
Irene Uwoya ni tajiri, tunamuonaga onaga, lakini sina ujamaa naye wa karibu sana, lakini ana watu wengine ambao yuko nao, sio mimi. Yeah.
Sasa nimekutana na comment zinasema kwamba watu wanapendekeza Diamond Platnumz amuoe Irene Uwoya. Nikasema nikutana na Baba Levo nitamuuliza.
Diamond ana mizagamuo ya kutosha. Twende.
Diamond
Diamond mizagamuo alionayo, Irene Uwoya akasome afaulu, ndo
Kwa Irene Uwoya
kweli?
ataifikia yeye.
Diamond ana
hafai.
Ana mizagamuo ya kutosha, ni mvua.
wanawake wangapi?
Twende. Nimepewa zawadi jana usiku saa 7 kwenda saa 8 tukiwa tuko studio tunarekodi na Diamond Platnumz.
Yeah. Uh-huh.
Akanambia, Baba Levo, tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kipindi kirefu, umekuwa kujituma na kila siku inavyozidi kwenda umekuwa unakuwa mkubwa.
Eh.
Kwa hiyo cheni hizi ni chache, alizileta kwa ajili ya wasanii wa WCB. Kwa hiyo akasema, akaingia ndani akasema nakuvisha hii cheni kwa ajili ya kukuonyesha wazi kwamba tuko pamoja.
Sawa sawa, hongera sana.
Yeah.
Sasa tuende kwenye swali. Umesema wewe utakuwa unafanya connection na makampuni mbalimbali kuhusiana na Active Media. Tunafahamu unafanya kazi Wasafi. Huoni kwamba utakuwa unawapunguzia deal mabosi zako kule ambapo unafanya kazi?
Moja kati ya vitu ambavyo nilivifanya kabla huja sign deal kama hii, lazima ushirikiane, uwashirikishe mabosi zako. Diamond is my big boss. Kwa nilikaa naye nikamuelezea katika uhalisia kazi yangu ambayo naifanya na Active, na akatoa go ahead. Na mimi hamna mtu nayemuogopa hapa duniani kwa sasa hivi kama Diamond Platnumz. Akishatoa go ahead naenda. Hamna mtu mwingine wa kunizuia, au sio bana? So Wasafi Media, mimi ni mtangazaji katika kipindi cha Mgahawa, lakini huku Active mimi sio mtangazaji, mimi ni msemaji. Nadhani ujaribu kuweza kuweka utofauti.
Na utaona sisi tutakuwa tunafanya press kila wiki. Kila wiki tutakuwa tunaita press, tunaelezea ni biashara gani ambazo zimepungua bei, ni kampuni gani ambayo imetoa punguzo na kila kitu, kuwaelezea watu. Kwa hiyo hata nyie kama kuna hii walao angalau ambao mnaokota, jiandaeni kuokota kila wiki. Kwa hiyo tutakuwa sisi kama Active, nyie ni media wenzetu, sawa? Kwa sisi tutakachokifanya pia riziki yetu tunaipata, tutakuwa tunagawia na nyie ili mwende mkafikishe ujumbe kwenye jamii au kufikisha ujumbe kwenye makampuni mbalimbali. Kila wiki tutakuwa tunafanya press kuwaelezea. Kwa kifupi, nataka kufupisha, kwa kifupi tunapewa mamlaka ya kuanza kushusha bei ya kila biashara. Mamlaka ya kutangaza tumeshusha bei, kwa mfano ni maji gani, maji fulani ameshusha bei. Na tukishusha, hatushushi Dar es Salaam peke yake, tunashusha Tanzania nzima. Kwa kama huko Kigoma, sisi tuna page yetu ambayo inaitwa ya Instagram, inaitwa Active 24. Hiyo page ndio itakuwa inaelezea kama Kigoma nenda kwenye maduka fulani ambao haya maduka listi hii kwa watu wa Kigoma, ukienda bei ya Omo tumeishusha 50%. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kama uko Mwanza tutakuelezea kwa page ya Active, ndio maana mama ameelezea pamoja na kiongozi hapo. Page ya Active itakuwa inafanya kazi pia ya kutangaza makampuni ambayo tunafanya nayo kazi, ni vitu gani ambavyo wameshusha bei au vitu biashara gani mpya ambayo wameingiza kwenye soko. Kwa ndio kazi tutakuwa tunaifanya. Kwa Baba Levo anapewa mamlaka, Mungu Baba amepewa mamlaka ya kuanza kushusha bei biashara zote. That's why tumesema makampuni ambayo tuko nayo au wateja wetu kwa sasa hivi ni haya, lakini tunatoa nafasi kwa makampuni mengine ambayo yataona hii fursa yaje tufanye kazi na Active, na sisi tutafanya kazi ya kuhakikisha biashara zao mpya au bidhaa zao mpya tunaziweka sokoni, lakini pia mapunguzo yao, promotion zao kutumia Active au sio bana, kupitia page yangu, lakini pia kupitia page ya Active 24 tutatangaza hayo mapunguzo yao au hizo bidhaa zao mpya ambazo wanazifanya. Kwa Active inafanya kazi kwa upana na makampuni mengi, lakini Wasafi hakuna shida, tunaendelea kuenjoy na huku ni hela nyingi. Nimemwambia Diamond haya mamilioni more than 100 million siwezi kuacha, au sio bana? Diamond hata nizuie usichukue milioni 100 kwa sababu labda ukichukua sijui kuna wateja wao watashindwa kuja kwetu. Hapana, nimeona kuna wateja wanatangaza kwenye Clouds, wengine wanatangaza Wasafi, wateja wao wanatangaza EFM. Kwa hiyo ni biashara inazunguka, so it's not big deal, au sio?